Habari gani wananchi, habari gani wa Tanzania? Leo ni zamu ya kijani na njano, zamu ya wananchi kuweza kuliwakilisha taifa la Tanzania. Ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mkondo wa pili, katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, majira ya saa 1 kamili za jioni. Ni Yanga ambao ndio wenyeji wa wageni TP Englebert Mazembe, wana wa Moise Katumbi kutoka kule nchini DRC ya Congo. Leo hii nini ambacho anakwenda kukifanya? Waacha tuone, mbivu na mbichi zitakwenda kuchimbika hapa kuweza kujulikana. Je, Yanga watafanya yale ambayo yanatakiwa kufanyika ama nao watakuwa na fedhea kama ambavyo imekuwa jana kwa watani zao Simba? Yote hayo ni kuweza kusubiri na kuweza kuona kile ambacho tunadhani kitaweza kutokea katika dimba hili la Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo ni siku ambayo ninyi mnakwenda kuanzisha historia na kwenda kulifuta machozi taifa baada ya fedheha ya jana. Je, ni kweli hayo yatakwenda kutimia?
Mimi nachozani na ninachofia au kutohofia, Yanga ni timu nyingine. Yanga ni wa kimataifa, si ndio tunaenda kuwakilisha, so wao. Kwa sababu Yanga ndio kila kitu. TP Mazembe hao wametupiga mara ngapi? Sasa leo ndio tunavunja mwiko. Kwa Mkapa tunampiga mtu.
Na inaweza ikawa ninyi ndio mkawa wa kwanza kusema kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, ikahamia kwa upande wenu.
Mimi nachozani ni hicho. Kwa sababu uhakika tunao, kikosi tuliokuwa nao sisi ni kikubwa. Sisi kikosi chetu ni kikubwa. Mayele leo mapema anatetema. Japokuwa ni Mkongo lakini ni mapema anatetema. Mapema.
Wasiwasi kwamba kwa siku za hivi karibuni, hususan mechi iliyopita, washambuliaji wenu bado wamekuwa hawaoneshi kile ambacho kinatakiwa. Mayele hajafunga takriban mechi tatu mfululizo, Msonda bado hajaonesha makali yake. Haiwapi wasiwasi bado kuona kwamba inaweza ikawa ni ngumu kupata matokeo katika eneo lenu la ushambuliaji,
Hilo hapo lisikupe wasiwasi kwa sababu Mayele hii ni timu mechi kubwa. Mayele hilo analijua. Na sio Mayele, wananchi wote wanajua kana kwamba leo tunaenda kutafuta nini. Na mama alichoahidi leo tunamhakikishia hiyo milioni 20, milioni 15 itakuja.
kwa maana ya goli 3 goli 4.
Mapema.
Sawa, mnamisi Feisal labda,
Feisal tunamisi kwa sababu sometime anabadilisha matokeo. Tunamisi sana.
kwa hiyo mnataka ama kutamani arudi haraka.
Ingelikuwa kuna uwezekano leo angewepo uwanjani. Na ningeenjoy sana kwa sababu Feisal ni mtu mmoja wa kubadilisha matokeo.
Sawa sawa.
Sawa.
Bwana, nawe tuambie.
Bwana, sisi Wanayanga tunasema leo tunachukua futa nazi tunapeleka Palange TP Mazembe. Yaani tunachukua futa nazi tunapeleka Palange.
Maneno mazito hayo, maneno mazito hayo.
Yaani leo hapa hapa tunawapeleka.
TP Mazembe moja kati ya timu ambazo zina historia kubwa, timu kubwa hapa Afrika. Na wakija hapa wanasema ni kama hapo nyumbani tu, hawahofii chochote. Unadhani kunaweza kuwa na urahisi ninyi kupata matokeo?
Au rahisi upo kwa sababu timu yetu mazoezi tunafanya, tuna vifaa vizuri, wachezaji kama tunavyowaona, umeona? Kwa hiyo tuwahakikishie kwamba yani washabiki wa Yanga, yani leo tunakwenda kumtoboa mtu hapa.
Kwa kiasi gani ambavyo kikosi cha Yanga ni kipana kuliko cha Simba?
Kama unavyoona sisi sio kuongea sana. Yani sisi tunataka tuwaonyeshe leo zile tatu za jana ambazo wao wameshindwa kuzitekeleza, tunaonyeshea tatu, tunawalipa afu tunaongeza moja, yani tunaondoka na nne safi, yani kilo safi.
Yaani tunawakopesha.
Tunawapa kabisa yani.
Wanasema walipofungwa na Horoya ninyi mlicheka sana, lakini na ninyi mkaja mkafungwa na Monastir. Ni vile vile kama ambavyo imetokea jana, jana wamefungwa, leo ni zamu yenu, kwa sababu wakifungwa wao ni kama na ninyi mmefungwa.
Hapana, hayo ni maneno tu, mpira unadunda. Leo tunataka tuwaonyeshe mpira. Wanasema mpira ni kujifunza. Tushajifunza, tushawajua. Leo hapa tunakuja tunaonyesha jambo.
Shukrani sana bwana, kila heri.